Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika wema wenu maarifa, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa.
Anasemaje? Naam. Ndio. Na. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ambayo tumekwambiaje? Brother wako hapa. So huyu aliyekuleta mtafute mahali pa kuishi. Sasa ngoja tuanze kutumia njia hizo. I said, brother, ikiwa sijaokoka njia ile pale. No comment. Ikiwa sijaokoka njia pale. Kama sivyo kamsindikize ndugu yako. Hebu pengine tuende huko mtaelewa. Tuwe tunaweka mifano ya wazi, pengine mtaelewa. Amoni, msione namwambia hivyo. Amepigiwa simu, nimesema huyo mgeni usije naye, anakuja naye. Mwijambike.
Matwijambike baba.
Mmejiwenga. Mnajaribu kunitisha. Mnajaribu kutafuta sababu ya mzee tumkimbieje ionekane hana Mungu. Pengine mimi na Mungu kwa wema nilio nao kwa watu na kwa Mungu. Mnajaribu kunitikisa. Mnajaribu kunitikisa. Mkidhani kila mmoja sasa unaweza kuwa unajifanyia lolote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mnapovifanya vinafafanua kichwa moyoni. Hadi moyoni hamna uhakika, baba sasa, baba sasa. Ndio maana kila mmoja sasa ni kama anataka anajiamulia yale yanayoonekana ya huruma. Mimi huyu Imidi na Alex niliwapa maagizo huyu kijana alipokuja Ijumaa. Ndio maana Ijumaa hamkumuona hapa. Alipokaa Ijumaa pale nikaona wakasema anasubiri ndugu zake wamtumie hela kwa ajili ya guest. Nikakaa baada nikaagiza Alex na Imidi. Nikasema hiyo hela ya guest watamtumiaga huko mbele, kwa sababu nadhani sisi hatukuwa na mawasiliano yoyote ya kwamba utalala guest wapi. Sasa hiyo begi yake hiyo akakae nayo huko nje. Hiyo begi anaweza kama ameacha vitu, wenzake wanakuja hapo sasa hivi anasema ili kanisa tunataka kukagua, lina madawa ya kulevya, lina bangi, lina bunduki. Kwa hiyo kuna mtu kaja anawaachia begi, wanaenda kuongea naye nje. Sasa mtaumia nyie. Mtaumia. Ni mgeni hawamjui, wanamtoa au yuko penye kiti hapo kaja akakaa, mnamtoa njoo tuongee, mnaacha begi pale alipokaa pale, mnaacha begi. Dakika hiyo mtakayokuwa mnaongea nje, wenzake watakuja, ili kanisa inamiliki bunduki, ili kanisa inamiliki madawa ya kulevya. Acheni watusingizie vitu ambavyo wao wenyewe watajua tumepambana kweli kuwapata watu hawa. Ulokole ni ugonjwa. Wakampelekea begi. Mwaeza akasema nimemwonea huruma, nimempeleka nyumbani. Nyumbani kwenyewe sasa kuna magari kule. Nyie viumbe nyie. Yuko kijana yuko gerezani kule, alikuwa producer airport kule. Yuko gerezani kwa kesi ya silaha, ni rafiki yake tu alileta begi akalitua nyumbani kwake, akasema nakuja. Baada ya dakika 5 10 askari wakaja wamemkamata, anamiliki bunduki mpaka leo yuko ndani kule kwa miaka mingi. Sasa sijui na maana nafikiria kuokoka kwa sehemu kubwa ni kiwango cha Kuokoka, mtu anapoanza kuwa anaonekana anajitambua na akili, ndo fara wa ambao hawajaokoka. Tumekataza mgeni ambaye haeleweki alikotokea, hana dhamana nyingine. Yaani dhamana utakuwa wewe tu mgeni, dhamana utakuwa wewe tu au mchungaji. Tumekataza mgeni huyo asilale nyumbani kwako, au dhamana yake liwe kanisa awe mchungaji. Tumekataza. Sababu zipo nyingi. Mimi sababu ya kuniua, kutuua, kuniua hususani mimi, hiyo haisio kitisho. Kumuua mke wangu, hiyo kwangu sio kitisho. Ila mimi nimewahi kutoa tangalizo ya kwamba hawa kuniua wangetaka kuniua, wangeniua tu mapema, wasinipeleke kwenye mateso mengi yasiyo na sababu. Moja ya sababu ya kuwazuia msipokee wageni walale nyumbani, kwa sababu hata ibada za usiku hapa ambazo huyo mgeni hatujui atakapokwenda baada ya hapo, tunawazuia. Sababu mojawapo, kwa kuwa sasa hivi tunawindwa na wanaotaka kututesa. Mimi nimejua leo, nimejua jana usiku, sio leo, kwamba yule kijana yupo na lala kwa mtu. Alimwambia mama, mama akasema utajua mwenyewe. Na yeye mama nimemfokea nikasema hilo hayo hayakuwa maamuzi. Hayakuwa maamuzi ya kusema utajua mwenyewe. Na yeye kujua mwenyewe kama wakala. Leo anaambiwa aondolewe, kaondolewa, kaenda kukaa kwenye duka la Maizoni. Kafika pale Amoni kamchukua, kamrudisha. Wamemuondoa hapa, kambeba, kaenda naye nyumbani. Kwa sababu amemrudisha hapa, bado amesema wameweka msimamo, hapana aondoke. Kambeba kampeleka nyumbani. Nyumbani anakuja naye. Kijana mwenyewe toka Ijumaa alisema si nimekuja kufanya ibada. Cha kwanza alianza nimekuja kufanya ibada leo, kesho Jumapili, Jumatatu naondoka. Naenda kwa wengine nimekuja kutafuta maisha. Naenda kwa wengine simu niliibiwa. Kwa nauli sina. Haya, wewe kwako hukujua. Lakini eleweni tu. Msimlaze mtu hapa. Msimlaze mtu kwa mtu ambaye hana udhamini. Mtaumia watu wa Mungu, mtaumia. Najua shetani anawinda sasa hivi. Nataka muoneshe mchungaji kaanguka.
Sawa.
Mchungaji Saidi kaanguka.
Anguka na mimi baba.
Sawa.
Na mimi nimeanguka hivyo hivyo.
Mimi kitu pekee ambacho sijataka, sitaki mateso ambayo yanapaa kushika. Yaani walau wakitengeneza propaganda, yani mtu hawezi kuipinga. Narudia tena, kuna kijana yuko gerezani. Alikuwa na mwenzake, alikuwa anafahamiana Ifakara. Yeye akawahi kuja huko, si Ifakara, si Morogoro, si wapi, akawahi kuja huko. Yule mwenzake baadaye akaja, kumbe akawa na matukio sio ya ujambazi na nini. Akawa na bunduki, akaenda akaiweka kwenye begi. Usiku askari wamekuja, bwana humu una bunduki. Yule kijana yupo hayupo, hajakamatwa, hajafungwa. Huyu ndo kakamatwa, yuko mle ndani, alikuwa producer huko airport, analia yanakauka, yuko gerezani. Nikalokole hivi, kalikuwa kaimbaji ka nyimbo za Injili. Robert alikuwepo anakafahamu. Kako gerezani kanasota. Kwa hapa tulipo, ndio maana nishawaagiza mgeni yoyote ambaye hata kienda chooni aende na mtu ambaye mnajua ni mgeni, aende na mtu. Yule mgeni anapotoka, wewe jaribu kwenda kuangalia mle Eneo lolote kama kuna sehemu pana frame, angalia pamewekwa nini. Lakini
Tuko rohoni baba.
najisi mna huruma kuliko mimi. Naona ni watu wema. Nitakwambia nimetoka Nzega, nilikuwa nawafuatilia. Simu iliyokuwa inatufuatilia iko wapi? Haipo. Nimeuza. Huko atasema hiki, huko atasema anyway, mimi nimeshasema mgeni yoyote ambaye hana background, hana backup, hana mdhamini, hana mdhamini wa kueleweka. Mgeni ambaye hana mdhamini atokee kwa mwenyekiti, atokee kwa balozi, aje aende akalale kwa mwenyekiti au kwa balozi au gesti. Mtu anayekuwa amefuata neno la Mungu ataenda atalala huko, atakuja, ataomba, atajiaminisha tu, yani mtakuja kufahamu tu huyu anataka Mungu. Kwa sababu kuokoka, sijui wenyewe watu wenyewe. Kwa hiyo inaonekana ni huruma. Inaonekana ni huruma. Tunazuia mtu hata kama amekuja hapa natia huruma kwa kiasi gani, information za alikotokea. Na mwisho wa siku asilale mtu mpaka mimi nikwambie niseme alale. Yaani hata kama unapata mwongozo kutoka kwa Mwangosi, kutoka kwa mama, uliza baba amemuhusisha amesema.
Mgonjwa mbaya sana.
Sasa kinachofanyika ni kama huna uwezo wa kupambanua nyakati. Yaani wewe ukishaambiwa wema ni wema. Ukishaambiwa sasa ni chuma, yani ni chuma chuma.